Habari, karibu sana katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea swala la miguu kutoa harufu mbaya. Kuna watu, kuna wenzetu, au inawezekana ni ndugu, ni jamaa, ni wewe, ni jirani, unapitia changamoto ya miguu kutoa harufu mbaya. Yaani ina maana hata ukienda kutembea kwa ndugu na jamaa unashindwa kuvua viatu kwa sababu ya ile harufu ambayo itatemwa mle. Vijana wa sasa hivi wanasema kutema cheche, kwamba viatu vyako vinatema cheche. Sasa hili ni tatizo kama tatizo jingine ambalo wewe unafahamu na limekuwa likiwasumbua watu wengi sana, yaani likiwasumbua kwa sababu ya miguu kunuka na nini. Kwa hiyo maana hata ukichoka huwezi kuvua viatu. Utavuaje viatu ili hali bado unatema cheche? Kwa hiyo kama unapitia changamoto hii, basi naomba unisikilize kwa makini, unaenda kupata suluhisho la kudumu namna ya kuondokana na hii changamoto huku ukiwa nyumbani. Lakini ikumbushe, kama mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata dondo zetu za kiafya mpya ambazo tunatoa kila siku. Kwa hiyo kama una changamoto hii utafanyaje? Kama una changamoto hii, kitu cha kwanza utatafuta vitunguu swaumu, lakini kitu cha pili utatafuta maziwa ya mtindi, wengine wanasema ni mgando. Ina maana utafuta vile vitunguu swaumu, utaviponda ponda. Ukishaviponda basi utavichanganya na yale maziwa ya mgando au mtindi. Ukishachanganya utapakaa kwenye miguu yako. Ina maana utakuwa unapakaa kila mara baada unataka kwenda kulala, unatoka kazini kwako unataka kwenda kulala, basi utachukua utapakaa kwenye miguu mara moja tu, na ukishapaka basi unalala. Utafanya hivyo ndani ya siku 14, na baada ya siku 14 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umepona. Kama ni mara ya kwanza, basi usahau kusubscribe ili uweze kuona pata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu.